Mtu mmoja amekufa, jeneza lake lilikuwa na bei kubwa, alafu kaburi lake limejengwa na injinia aliyesomea mwenye cheti, sio ya mnao chonga chonga tu, wala haeleweki vipimo vyake nyuzi ngapi, au yenyewe imejengwa na injinia, naona. Alafu limetengenezwa vizuri, kule ndani wameweka na chumba na nini. Walipomaliza kaja mtu mtaalamu wa mambo ya umeme, na akaja akasuka kufanya wiring vizuri, kumenakishiwa vizuri mahali ambapo jeneza litakaa. Kwa hiyo kule wameweka vizuri, alafu wakamzika na hela, wakaliweka vizuri hilo kaburi limeka. Yaani ukienda kuangalia, watu wanaenda kuangalia na kama ni sehemu nzuri ya kutembelea, lakini kwa marehemu aliyekufa bila kuokoka, wangejua mateso aliyonayo leo, na hapo jehanamu bado. Kwa kukuwekea mpaka umeme haisaidii, maana giza unalokwenda kukutana nalo haliwezi kumalizwa na umeme wa TANESCO au umeme wa nini wa Sunda, haiwezi. Lile giza haliwezi kutolewa na tochi, haiwezi. Tochi la mchina haiwezekani. Lile ni giza, halisikii mwanga wowote. Nuru ya lile giza ni Yesu Kristo peke yake. Watu wengine wanajidanganya, hata ukizikwa na umeme wenyewe hausaidii chochote. Mimi nimesha kuona majeneza mengine ukilitazama, yaani mtu mmoja akasema hivi, yaani humu nikilala nahisi kufufuka. Ufufuki kamwe, ni jeneza tu. Yesu alipoangalia kweli watu wanalia, wanaomboleza, lakini anawalilia na yeye pia. Akawaambia, jililieni ninyi na watoto wenu, maana kuna wakati unaokuja ambao ninyi wenyewe mtalaumu kama mtakaa vizuri, lakini watoto wenu mpaka wanawatukana. Najua kuna wakati mwingine vifungo viko aina nyingi, tulisoma jana, si ndio? Tulijifunza jana watu wengine wameibiwa, si ndio? Geukia jirani yako kama amerudi. Walioibiwa, geukia jirani yako muone amerudi au bado. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vifungo vingi, vifungo vingine vifungo vya dini. Sasa nasema watoto wenu watawalaumu siku zile. Kwa nini watasema heri matumbo yasiyobeba watoto? Kwa nini watasema heri maziwa yasiyonyonyesha? Ni kwa sababu walio na watoto watawalaumu. Maana siku zile mwanao atalaumu, atakwambia mama, kwa nini ulinikataza kuokoka? Maana kuna wengine mnakataza mtu kuokoka, sema huwezi kuokoka ukiwa hai, huwezi kuokoka. Vingine unaongea kwa sababu una experience, una ujuzi, ufahamu. Bwana asifiwe. Ni wakati nabatizwa nilipewa mpaka msimamizi, baba na mama wa kunibatiza, wa kunisimamia sijui, ili wanisimamie. Nikapewa baba na mama anayenisimamia. Lakini nilivyoendelea kuharibika sijawahi kumuona. Alafu yeye mwenyewe ukitazama na changamoto zake. Haya mambo Bwana asifiwe. Mimi ninaye mama wa ubatizo, sijui mama wa ubatizo na baba wa ubatizo ninaye. Lakini namba yangu ya simu sina hakika kama anayo. Wala hana hakika kama leo niko kwenye jukwaa na hubiri. Siwezi kusema ni msaada wake, hapana. Wewe unaweza ukafikiri una baba wa kukusimamia, lakini sio kweli. Hapa ni mambo ya kutafakari. Wokovu anaamua mtu mwenyewe. Halafu Roho Mtakatifu ndiye anayekusimamia vizuri zaidi. Ungeshangilia kwa makofi. Unafikiri siku zile baba ubatizo atakuja kusimama? Siku zile haji. Mimi siku zile Mwanza nilipoambiwa nina dakika 5 za kifo, nilihangaika mno. Nikataka nikimbie kwa anko anisaidie, ni mwanajeshi. Nikakumbuka yule ni mwanajeshi tu, anaweza kupigana na maadui wa hapa hapa duniani, hawezi kupigana na kifo. Hata kama angekuwa komando, hajara tizi linalotosha kupigana na kifo hawezi. Nikawa mpole. Nikawaza niende kwa mchungaji. Sauti kaniambia, nikisikia sauti pale pale kwamba mchungaji yuko Mbeya, yuko kwenye semina. Nikakumbuka kuna dada mmoja tulikuwa tunaabudu naye, ni mwanamke. Nikataka nimkimbilie. Sauti kaniambia huyo yuko kwenye biashara, mwendo wa dakika 45. Alafu nimepewa dakika 5. Sasa ukitoa 45 kwa ukatoa 5 na baki na ngapi? 40 ni negative, maana yake haiwezekani. Nikataka nikimbie kwa mwingine tena, sauti kaniambia huyu yuko kwa mzee wa kanisa, anasaidia kazi kwa mzee wa kanisa. Nako ni takriban mwendo wa dakika 40 pia.
Kwa hiyo kote kote haiwezekani. Mchungaji yuko Mbeya, dada moja yuko kwenye kazi zake, mwingine yuko kwa mzee wa kanisa. Naponea wapi? Pale ndio nikafungua Biblia. Nilipofungua Biblia nikakosa andiko lolote la kunifaa ninayekufa. Sikuona andiko haraka haraka. Halafu nilikuwa na kabiblia kingine, nikachukua kabiblia kingine tumiwa na mwalimu wangu toka England. Nilikuwa nasoma kwa njia ya posta. Nikachukua hako. Alafu nilikuwa na mwalimu mmoja kutoka Oakland, California. Naye nilimwambia nitumie Biblia. Kwa hiyo nilikuwa na Biblia ya Kiingereza ya Uingereza na nyingine kutoka Oakland, California. Nikachukua na ya Kiswahili. Zote nikabeba, sikuona moja iliyonisaidia saa hiyo, maana muda ni mdogo. Naona. Sasa ule wakati muda umeniishia, kaona ndio nimeondoka. Kule nilikoibukia sikuona msaada, kama sio neema ya Mungu huenda na mimi ningekuwa kwenye mateso pia. Lakini ashukuriwe Mungu aliyenisaidia nikarejea tena. Kwa hiyo niko hapa nikwambie habari hizo. Mimi nilikuwa nikiona watu wanaombea mtu anapiga makesa, haya wanaigiza tu. Najua shida haijakupata, huwezi jua. Hawa wanaigiza tu. Watu wanasimama wanahubiri, sema hawa wana njaa hawa. Naona kama ni upuzi, lakini yaliyonikuta yalinifundisha. Yakanifanya nijue kumbe mambo ni haya. Nikipata nafasi naenda kuongea na ndugu zangu. Ndio maana niko hapa nakwambia. Ukisikia mwili ni mzima huwezi kujua ninayokuambia. Hasa ukishashiba vitumbua, hujui kwamba kuna siku talia na kusaga meno, huwezi kujua. Lakini ukweli ni huo kwamba the day is coming. Siku inakuja utalia na kusaga meno. Yesu akawaambia, msinililie mimi. Naona kweli mnaniombolezea, msiniombolezee mimi. Jiombolezee ninyi nafsi zenu na watoto wenu. Maana watu watalaumu siku zile, watoto wengi watalia, watawalaumu wazazi wao. Mbona hukuniambia kitu hiki ni dhambi? Mbona hukunililia? Wako wanawake wanasali, watoto wao ni wazinzi, watoto wao ni wezi, wala hujalizwa na hilo, ila ni mzee wa kanisa. Wewe unachoweza kutambulisha ni cheo. Sasa mimi kwenye kanisa letu mimi ndio kiongozi, mimi ni mzee wa kanisa. Lakini mwanao mlevi, hujalia na hilo. Uende ukaikosa mbingu pia kwa sababu hiyo. Yesu aliposema jililieni ninyi na watoto wenu, hiyo ni amri. Hiyo ni nini? Hiyo ni amri. Usipoitekeleza hiyo, maanake mbinguni pia huwezi kwenda. Unaendaje? Mwingine amebaki. Wakati ulikuwa unajua ukweli ungeweza kumwambia. Siku za leo ajabu ni kwamba mtu akienda gesti kufanya uzinzi, watu hawajikusanyi kikao cha kumsema. Ila akienda kuokoka ndio watu wanaanza kuitana itwa mtenge. Na upumbavu ulivyokuja. Yaani mtu akihama kwenye dhambi ndio watu wanakusanyika. Wanamhoji maswali eti mtenge. Mtu akiacha pombe ndio wanakusanyika wamuulize eti tuambie sababu wewe. Kuacha pombe si maamuzi yangu mpaka mnihoji. Vitu vingine nimeamua mimi, kwa nini nihojiwe? Kwa nini mtu ameenda kufanya ujambazi hahojiwi? Hapa kijijini mna wachawi wangapi mnawajua? Mmewahoji mara ngapi? Sinawauliza, mmeenda kuwahoji? Kwani wachawi wote ni siri? Wengine si mnakuwa mnawajua tu. Tukiacha hizi habari nilizosikia juzi eti kuna watu wanachapwa. Tukiacha vya kuchapana, kwani wachawi wengine hawajulikani? Mlienda kumhoji nani? Ila mtu akiokoka ndio mnatafuta kumhoji. Acheni mambo hayo. Mtu akiokoka sitabishwe, huko ndio kwenye usalama. Na watu wengi nilikuwa naangalia kwenye mtandao, watu wanachapwa, watu wanashangilia. Huoni kama ni msiba huo? Wewe unaona ni habari njema hiyo? Wachapaji ni wachawi, wachapaji wachawi, nani bora kuliko mwingine? Na habari mbaya niliyo nayo nikwambie, habari mbaya niliyo nayo, uliyetoa hela ili waingie kwako wachape, mbinguni huwezi kuingia. I tell you the truth. You may not go in heaven. Mimi ndo nakwambia, unajua haya mambo yanatakiwa unaelewa zaidi. Haya mambo ya kiroho unatakiwa uishi una check kama nilivyowaambia asubuhi. Lazima unakuwa unapeleleza, ni kweli nimetoa hela wamenichapa nimekuta salama, ni salama mbele za watu, mbele za Mungu ulishakuwa na kesi. Hata kama ni wakanisani wamekuchapa umetoa hela, mbinguni huendi.
Sio habari zangu mimi, ni Biblia. Mbinguni huwezi kwenda. Aliyepiga ramli na aliyetoa hela mnafanana wote, tayari mko kwenye kundi moja. Kama ni mzee wa kanisa, habari ni hiyo, ni habari mbaya, huwezi kwenda mbinguni. Sasa mimi najijua niko vizuri, natoa hela kwa sababu nina uhakika. Kama una uhakika umetoa hela ya nini? Mwingine, mimi sijatoa ila wamenitolea, ila nashukuru Mungu nimetoka salama. Hapana, umekubaliana na waliotoa. Wewe ulivyokuwa salama ila wamekutolea hujatoa, maana yake umeungana na waliokutolea, bado ni yale yale tu. Yesu akasema jililieni ninyi na watoto wenu. Kwa hiyo waliochapwa na wote ambao mjakutwa na bado ni mtandao huu mmoja. Maana maandiko yanakataza, huruhusiwi kutoa hela. Hizi injili zinatakiwa hivi. Mwanakamati aliyechapwa sijui nani, wote kundi moja. Naongea hii ndio injili hii. Mwenye anasema nikiongea mwanakamati atanilaumu. Injili ni lawama. Yesu alisema sikuja duniani kuleta amani, nimekuja kuleta fitina baina ya mtoto na baba au na mama yake. Mimi nimekuambia asubuhi, ndevu hazijaota, si unaona bado hazijaota, lakini nayojua ni mengi sana, najua mengi sana. Kwa hiyo kama nitaondoka Rungwe bado uko kwenye mtandao wa watu wale, mbingu hutaiona. Nina hofu, nina wasiwasi, mbingu hutaiona. Watu wengine wameenda mpaka ndani ya nyumba wakamulika zile nani zao. Yesu pale hakukaa. Yaani haiwezekani huyu Yesu akakaa ndani akasubiria waje wamumulikie na matunguli. Haiwezekani, hakai na hajarudi Yesu. Hajarudi. Nasikia kulia kwa sababu nimeona watu wengi ni waumini, nyumba zao sasa hivi zina mashetani tayari. Naona hawezi Yesu akasubiri na akamulikwa na matunguli yale kamulika, na Yesu hawezi kukaa hapo na hajarudi. Ulimrudisha lini? Hayo maombi ya kumrudisha unayaanzaje kwanza? Unaanzaje wewe? Kwa sababu umesha najisika tayari. You have no right. Huna haki tena. Una bahati tu kwa sababu hukufa jana, bado naishi. Hiyo ndio bahati yako. Otherwise na hali mbaya. Na mwingine akaenda kashangilia. Ilikuwa naona kwenye mtandao, tutoe tutoe tusitoe, tutoe, na yeye yumo. Wewe tayari. Kamera za kuzimu zinamulika. Ziko kamera kali sana zinamulika, zinaona vichwa vya watu wote wanaoshangilia, wote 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 wanamulikwa. Kwa nini mpaka wao yametupata? Kwa sababu waombaji wa kuweza kuomba. Waombaji walikuwepo, lakini badala ya kuomba wakahama kuomba, wakahamia kwenye kushangilia uchawi sijui na vitu gani. Hao sio mambo yetu. Kama tungelisikia injili tangu mwanzo tukaomba, hao wachawi wanaodhaniwa kuwa ni wachawi wangekuwa wameokoka mwanzo. Kijiji chetu kingekuwa salama na pengine tungekuwa na nguvu ya kudhibiti. Naona kuna wengine ni wachungaji, tumesikia wana mizigo, wala hatuna uhakika kama ni kweli au ni uongo. I don't know, sijui. Lakini jamii inaamini kwamba ni kweli au inaamini kwamba ni uongo. Nini kinaeleweka? Ni habari ya kutatanisha, haijulikani ni kweli au ni uongo. Kwa watu wamekaa njia panda sasa hivi. Mchungaji hawezi kupata kuongea tena, naongeaje? Sasa huyu kulikuwa na mzigo. Sasa uhakika kwamba ni mzigo au sio mzigo, nani anao? Sijui. Ninalojua ni moja tu, kwamba wewe umehusika na umeshangilia. Nina habari mbaya kwamba huwezi kuingia mbinguni. Nina huzuni namna hiyo. I know what I'm talking about. Nina uhakika na ninajua ninachosema. Ninajua. Ningekuwa nimekuja tu kama mhubiri wa kawaida, ningeshangilia na mimi ningeungana na watu fulani labda pengine, lakini naogopa maana nina huzuni. Nilikwambia juzi, mimi nina muda wa nyongeza. Mimi muda uliobaki sijui, labda wewe unajua. Nikibahatika nitakwenda mbele kidogo, lakini sijui, nina muda wa nyongeza. Ndiyo maana siogopi kufa. Hata nikifa leo tamwambia Mungu asante. Maadamu ulininusuru zile dakika 5 za mwanzo zile, ukaninusuru nikafika mpaka leo. Thank you God. Sitaogopa. Nina muda wa nyongeza mimi.
Mimi sihubiri kama nitakayeishi muda mrefu. Nikiishi muda mrefu ni neema. Nina muda wa neema mwenzako, nina muda wa neema tu. Nina muda wa neema. Nina muda wa nyongeza. Mimi hata nikidondoka hapa sasa hivi, kwa Mungu ni asante. Amenipa kamuda kakutosha mpaka nimeongea na wewe. Nitashukuru. Nakumbuka siku zile nikiwa Dar es Salaam nimeugua baada ya kutoka huko. Kule nimeugua sana. Baadaye nakumbuka nilizidiwa. Nilipofika nitaka kufia njiani, lakini nilipobahatika kufikia kwa mzee wa kanisa hapa, nikamwambia naomba mahali nipumzike, najisikia vibaya. Kanionyesha kitanda cha kijana moja, nikajipumzisha pale. Kufumba na kufumbua, niliona gari imekuja haraka sana, ina rangi ya ajabu sana. Alafu kuna mtu mmoja anaiendesha. Nikashangaa ile gari inasimama automatic. Alafu mlango ukafunguliwa. Alafu nikaamka kama na remote hivi, kaingia ndani ya gari, inakimbia haraka sana. Tukafika kwenye malango makubwa mawili, sikuona mwisho wake na mwanzo wake. Nikaona magari mengi yanaleta watu yanarudi, yanaleta watu yanarudi. Kila mtu akija kuna mahali anasimama, taarifa zake zinasomwa, alafu anaamuliwa aidha pite mlango huu au mlango huu. Yote ilikuwa ni milango mizuri. Niliposubiri wenzangu walipotoka na mimi nikafika pale, nikaona kuna wahudumu wawili. Mmoja akasema, wewe unaonekana ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Alipoongea huyu mwingine aliyekuwa kule langoni anapitisha watu akasema, ndio, faili lake linaonyesha wewe ni mchungaji. Kazi umemwachia nani? Nikasema hapana, sijamwachia mtu. Umekujaje? Nikasema sijui, nimejikuta niko hapa. Sasa faili lako linasema kazi yako bado, nenda, ukimaliza kazi utakuja. Kapungiwa mkono namna hii, kufumba na kufumbua, nimerudi. Siongei habari za kutunga, niliugua kweli. Hao wanajua, waulize hawa. Niliugua sana. Nilikuwa nikisimama tu kidogo nikiongea neno moja nalishiwa mpaka pumzi. Niliteseka, nilikonda wakati ule. Kwa baada ya kuwa nimerudi nikamshukuru Mungu. Umenipa muda mwingine, sijui kazi nitaiwezaje. Maana nimejaa wanadamu wabishi siku hizi, sio kama zamani. Mimi siku zile nimeokoka nikiwa mdogo, nakumbuka nilipelekwa kuonjeshwa wokovu. Marafiki wakanidanganya, nikaacha ule wokovu, nikabaki nateseka na dunia siku zile. Sasa angalau kanisa niliona lilivyokuwa siku zile. Sasa na wazo umeniambia nirudi kazi bado. Sasa kizazi hiki kina wabishi, watu wenye maswali mengi. Nauliza Mungu, utafanyaje? Nisaidie mimi, saidie mimi. Watu wabishi hawaamini, ukiwaambia hawasikii, hawasikii. Watu wana maswali mengi, hawawazi kuokoka. Yesu nisaidie. Tunaonekana tunadanganya kama si kweli. Jesus. Naomba niombe na mtu mmoja. Ulikaribisha watu wanaosema wanachapa wachawi, ulijiunga kwenye mtandao mbaya. Wai, kabla hujafa wewe unaweza ukafa hata kama huumwi, maana wanaokufa sio wagonjwa. Pia kama unaamini Jesus, naomba niombe na mtu mmoja tu. Naomba niombe na mtu mmoja aliye tayari kabla hujanyamaza, maana siku zile ukiwa kwenye jeneza hakuna kitakachoendelea. Nina huzuni kwa sababu hutaingia. Si unaona hata sasa wajanielewa. Nimeita wewe. Mwingine ulitoa hela, mwingine hukutoa, lakini uliungana na wale watu. Kimbia tu, kimbia, huenda Mungu akakusaidia. Oh! Oh, yes. Oh, yes. Yesu. Oh, yes. Oh. Ni kweli kuna watu wanaumwa, lakini kabla ya hapo jisalimishe kwa Yesu. Nipate mtu mmoja ambaye anaweza kuelewa. Kizazi hiki ni kigumu sana, kina maswali sana. Kizazi hiki ni kizazi chenye maswali sana.
Sio chepesi kuelewa. Huenda ukapata neema, Mungu huenda anaweza kukusaidia, maana sio rahisi. Umeingia kwenye mtandao mbaya, umeingia kwenye mtandao mbaya. Jesus. Siku moja Yesu alisema, enyi kizazi kisichoamini, nitakaa nanyi hata lini? Nitaendelea kuwavumilia mpaka lini? Injili zinakuja wala hamsikii. Wengine mmesali kanisani, lakini bado hamjaacha dhambi. Mmezoea sana kanisani, umezoea mwanangu, umekuwa na mazoea mpaka kanisani, umezoea. Yesu anauliza, nitakaa nanyi mpaka lini? Nitaendelea kuwavumilia mpaka lini? Maisha yetu ni mikononi mwa Mungu. Akiachia kidogo tu hautakuwepo, hautakwenda kwenye mateso. Yesu, Yesu, tunaomba rehema zako. Inua tu mikono yako, huenda Mungu akakusaidia. Mwingine ulipopewa hizo habari ukashangilia sana, ukaona kama ni jambo baya, lakini mimi kama mtumishi wa Mungu ninayo huzuni kwamba ni jambo baya. Bwana amenituma nikuonye na nikurudishe uliyeingia kwenye mtandao mbaya. Mungu akusaidie. Jesus, my Lord. Thank you, Lord, for your grace. Wakati bado unapumua umepata hiyo neema. Fuata maneno haya pamoja nami. Yesu Mwokozi aliwageukia wale wanawake walimwombolezea. Aliwaambia wanawake, binti za Yerusalemu, jililieni ninyi nafsi zenu na watoto wenu. Aliona wana haja ya kujililia zaidi kuliko kumlilia yeye, kama ambavyo unafanya leo. Naimba vizuri kweli, lakini unachokiimba ni kitu gani? Jesus. Bwana aliniambia nirudi, kazi yangu bado, kazi yangu bado. Ningelikuwa nimeondoka, nimeambiwa kazi bado. Ndio maana nimeng'ang'ania kuja Rungwe tena na tena na tena. Nakumbuka nilikuja, lilikuwepo giza kubwa, nuru ilikuwa imeanza kumulika, lakini kumeingia na uharibifu, giza tena likaingia. Fuata maneno haya pamoja nami, sema: Baba yangu, kwa sababu ya kukosa maarifa nimeingia kwenye uharibifu, nimeshangilia mambo mabaya, nimeungana na watu wabaya bila kujua. Lakini kutokujua mbele zako sio sababu. Kwa kuwa nimepata neema sahihi, bado ninaishi. Nimeinua mkono wangu, ninaomba Bwana unitazame. Kamera za kuzimu zilinitazama, lakini leo kamera za mbinguni zinanitazama. Ninaomba Bwana unirehemu, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha wenye dhambi, kile kitabu cha hukumu, kitabu cha watu wabaya, uniandike tena kwenye kitabu cha uzima. Ninaomba unikubali tu, nibadilishe e Mungu, nisaidie, alafu amsha moyo wangu. Mtumishi wako analia kwamba ile hali ya kwanza ile imesha yeyuka ndani yangu, haimo, nimekuwa mkavu sana. Bwana nirejeshe karibu ndani ya moyo wangu tena, alafu utawale sawasawa, uje na nyumbani kwangu, maana giza limetanda.
Mpaka mashambani kwangu. Baba, ninaomba ile nuru yako itawale. Nisaidie Bwana wangu, nitajitahidi kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nitakusikiliza, nitakuwa tayari kutii. Umenisamehe Bwana. Shukuru Mungu taratibu tu. Afadhali dakika hii angalau uko salama, maana ukiri hivi ni imani. Jesus my Lord. Baba, ninaomba utakaso wako tena juu ya huyu mwanamke, huyu baba pale na yule mama pale. Alafu mapepo yote yaliyoingia, yaliyokuwa yameanza kucheza cheza na kujidai kule nyumbani kwake, mengine yalishaingia ndani yake tayari. Baada ya lile giza kuingia, mapepo mengi yalibaki. Mapepo mengi yalikwenda mpaka kule nyumbani, kumejaa mapepo kila kona. Lakini kwa mamlaka niliyopewa, kwa sababu ya utii ulioufanya, pepo wote walioingia kwako wakuachie sasa hivi. Wengine wamebaki chooni, maana wengine walienda mpaka vyooni kule. Pepo wote mliokwenda mpaka kule vyooni kule, mliobaki mpaka kule vyumbani, wewe pepo uko hapa, unahujumiwa leo. Mwanamke huyo anarudi kwa Yesu sasa. Mwanamume yule anarudi kwa Yesu, yule anarudi kwa Yesu tayari. Anarudi kwa Yesu. Mapepo wote mwachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pepo za giza, hama hapo haraka. Angalia yule ambaye imani yake imekwenda vizuri, umwachie wewe. Wewe pale, wewe, you evil spirit, come out. Toka, achia haraka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka, achia nyumba yake wewe. Wewe jini, toka, achia nyumba yake. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka, achia. Toka kwenye nyumba yake. Achia maisha yake yote. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mikono iliyotoa fedha itakaswe kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Huo mkosi na ukuachie kwa Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Hiyo mikono na itakasike kwa ile damu ya mwana kondoo. Pokea utakaso wa mikono yako, utakaso wa roho yako, utakaso, utakaso. Macho yako yatakaswe, ndiyo, macho yako yatakaswe. Bwana pokea watu wake tena, ndiyo, waliokuwa wameibiwa warejee tena. Yesu, takasa, takasa kwa damu yako, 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 takasa kwa damu yako. Watu wapokee nuru, ile giza lililotawala juu yao liondoke na lisiweko tena, kwa jina la Yesu aliye hai. Aliyeondolewa na Roho Mtakatifu arejee tena. Yule pale alikuwa amejaa roho zamani, siku hizi ni mkavu. Maandiko anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Arudishiwe tena ule Roho Mtakatifu, huenda atamsaidia, ndiyo msaada wake. Waliookoka tunaye msaada, Roho Mtakatifu ni msaidizi. Ingia tena ndani ya yule mtu, umwongoze, umsaidie, wala asiangamie tena, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu Mwokozi akuguse, akusaidie. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kurejeshe, pokea kurejea. Ukiombewa unaenda pale nyuma, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuwekee mkono tu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, pokea kurejea kwake Bwana Mwokozi, uwe mali yake. Pokea kurejea. Nguvu za giza zilizoingia kuanzia siku ile ziondoke ndani yako. Toka pepo uliyeingia siku ile, wewe toka na kukemea. Come out in the name of Jesus. Toka saizi kwa jina la Yesu Kristo. Toka, mwachie kwa jina la Yesu. Wengine ni watoto walienda wakashangilia, wakaingiwa na maroho mabaya. Pokea uzima na nuru ya Bwana ndani yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sura mpya, nuru mpya ya Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Pokea nuru kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Bwana kupokee tena katika jina la Yesu. Waisogea kwa haraka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kurejea kwa Bwana na mikono yako itakasike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Mikono yako na itakasike katika jina la Yesu Kristo. Pate neema ya kurithi uzima wa milele na wewe katika jina la Yesu. Pokea neema ya kurithi uzima wa milele, maana siku inakuja mbao wenye dhambi wote watalia na kusaga meno. Receive in the name of Jesus. Pokea, Bwana kurehemu. Hongera kwa utayari wako, hongera kwa utii, hongera kwa usikivu, ukiachilia mbali wenye maswali mengi. Bwana kurehemu kwa sababu ya utayari wako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu kukosa maarifa. Bwana kurejeze, pokea kurejea na uwe wake kuanzia leo, kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kurejea kwake Mwokozi, pokea kurejea kwake Mwokozi. Bwana awe wako, awe Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yako. Pokea kurejea. Yes, I restore your life in the name of Jesus. Be restored in the name of Jesus. Uwishwe, upokee uwisho kwa jina la Yesu. Pokea uwisho kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Pokea uwisho. Bwana kurehemu, Bwana kurehemu, Bwana kurehemu. Mikono inaitakasa kwa damu yake Mwokozi aliye hai. Yesu aishie milele, aliyekufa kwa ajili ya wenye dhambi, awe Mwokozi wako leo kwa jina la Yesu Kristo. I restore your life. I restore your spiritual life in the name of Jesus. Pokea uwisho kwa jina la Yesu, uwe wake Yesu kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Pokea uwisho, pokea uwisho kwa jina la Yesu, uwisho wa roho yako, uwisho wa roho yako uwe wake kuanzia leo, urejee tena katika ufalme wake Mwokozi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, kwa jina lake Kristo Mwokozi. Yesu anayeokoa kuokoe ungali hai, kwa jina lake Kristo akuokoe ungali hai, maana baada ya kifo hakuna wokovu. Wokovu ni sasa. Hongera kwa utii. Bwana awe pamoja nawe, Bwana awe pamoja nawe. Hongera kwa utii, umerejea kwake Mwokozi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kurejeshe nawe wake katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, hongera kwa utiifu ulio nao kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, akuokoe na uwe wake katika jina la Yesu. Hongera kwa utayari wako kujiondoa kwenye lile giza na kuingia kwenye lile nuru. Ondoka kwenye ile giza, ingia kwenye nuru. Hongera kwa utayari wako. Bwana amekutoa kwenye giza na kukuingiza kwenye nuru katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, na nguvu za giza zilizokaa ndani yako zikuachie kuanzia leo. Pokea nuru maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Nuru ya Bwana na iwe kwako kwa jina la Yesu Mwokozi. Nuru ya Bwana na iwe kwako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema hakuna okoaye wala hakuna asemaye rudisha, wote wamekuwa wamenajisika na maroho mabaya. Wanaokoa. Hii ni neema yako kwa jina la Yesu. Pokea neema hii, pokea neema hii. Receive this grace in the name of Jesus. Pokea neema hii na iwe kwako na watoto wako na uzao wako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Bwana kurejeshe kwake, uwe wake. Yeye ni Mwokozi, anaweza kuokoa. Yeye ndiye nuru katika giza inayotawala. Yesu anatawala kama nuru ya ulimwengu. Receive the light of the world in your life in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, nuru ya Bwana na ingie kwako kuanzia sasa, uwe na raha ya kuishi, maana ni wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi akuokoe. Pokea neema hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea nuru hii iingie maishani mwako kwa jina la Yesu na kutoa katika giza lolote. I remove you from any darkness power in the name of Jesus. You are safe now. Uko huru kuanzia sasa. Hongera kwa utayari wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea nuru ingie ndani yako, utakasike na uwe salama kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mungu Mwokozi wetu uliye hai, Baba mwenye nguvu, wewe ni Mungu unayeokoa. Asante kwa neema uliyotupa sasa. Asante Bwana kwa kuwajilia watu hawa, maana wameitika, wamekuja. Bwana, wahesabu kwa sura mpya kabisa, kama yule mwana mpotevu alienda kwa makusudi nchi ya mbali. Baadaye aliwaza akasema, kwa nini natesekea hapa? Rudi nyumbani. Alirudi akiwa amechakaa, alirudi akiwa amebadilika. Baba yake alipomwona kwa mbali, aliona ni mwanaye. Alimkimbilia akampokea, akambadilishia mavazi yake, akamvalisha na pete ya heshima. Aliandaa na sherehe kwa ajili yake. Ni furaha iliyoje siku ya leo, makutano hawa walioibiwa na adui bila kujua, leo wamerejea tena. Jana ulituambia watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Oh, ukasema watu wamekuwa mawindo. Cha ajabu ni kwamba hakuna aokoaye wala hakuna semaye rudishi. Watu wote walikumbwa na giza hili, leo wamerejea. Ni furaha na shangwe kwako e Bwana. Ninakushukuru e Mungu katika siku ulizonipa za nyongeza. Siku mojawapo ya leo umewasaidia watoto wako. Neema yako isiyo na kikomo na iwe juu ya watu wote Bwana, kadri watakavyobaki kukupenda na kukaa katika neema na kukaa katika uwepo wako Bwana, utawalinda. Neema na ustawi vitatawala katika maisha yao. Utukufu na uwe wako milele yote, maana unastahili. Kwa Yesu Kristo Mwokozi, na watu wote tuseme amen. Huku mkimshangilia Bwana aliye Mwokozi wa maisha yenu. Amani ya Kristo na iwe kwenu. Amani ya Kristo na iwe kwenu. Amani ya Kristo na iwe kwenu. Tutaonana baadaye pale nyumbani. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibu mtumishi wa Mungu. Asante sana watu wa Rungwe, Mungu wa mbinguni awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.